E bana, inakuwaje? Mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni East Africa Radio unaitazama mbele yako, tuko na Ibraah, the King of New School album is out now. So amedondoka Planet Bongo, ameshatambulisha ngoma na sisi tumemdaka naye atupe sisi mrejesho kupitia digital East Africa Radio. Bana, congratulations kwanza.
Thank you so much, bro.
Album unaona kuna ngoma nyingi afu zote kali. Niambie kwanza, maandalizi yake album nzima ya The New King album ilikuwa vipi?
The King of New School album haikuchukua muda mrefu sana, lakini imechukua muda mrefu kwa upande wangu kwa sababu sisi tunasafiri kimawazo, kusafiri kuandika nyimbo, kuifikiria nyimbo itakuwaje. So naona ilichukua muda mrefu kwa upande huo, lakini kwa upande wa kurekodi, mimi ni msanii ambaye narekodi every time every day, yani kila siku utanikuta niko studio nafanya kazi, hata wewe ukijaga huko unanikutaga ofisini. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, The King of New School inafanya vizuri, inafanya wonders sana, Spotify, Audiomack, Deezer, kila sehemu utakayoenda unaikuta inafanya vizuri. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ujanja wangu. Yes.
Ngoma ipi ilikupa wakati mgumu wakati unaiandika kwenye albamu yako?
Kuna baadhi ya ngoma ambazo zilinipa ugumu, nyimbo ambazo sio za mapenzi. Unajua ukimwambia Ibraah azungumzie mapenzi ni jambo la chap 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 tuna bando. So kwa nyimbo za inspiration, kwa mfano kuna nyimbo kama Tusamee, yeah, kuna nyimbo kama Kilio, yes, kuna nyimbo kama, yes, of course zipo nyimbo ambazo zilinipa ugumu, lakini kwenye nyimbo nyingine za mapenzi ni easy sana, yes.
Zimekupa ugumu kwa maana ulichokiimba kinahusiana na wewe, kilisha kutokea au ushawahi kusikia kwa mtu, ndio maana umekiandikia nyimbo kama inspiration?
Yes, of course, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Ukizungumzia nyimbo ambayo ni Kilio, ni nyimbo ambayo nimemwimbia mtoto yatima ambaye yeye hakumuona baba yake wala mama yake, alisikia tu hadithi. So wapo watu ambao wanapitia hayo maisha, unaona kabisa kwamba hii na hii hata mimi pia ivae kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje? So yes.
Kwa mimi ambaye nimesikiliza album na nimeiona wakati natoka, na kwa mtu mwingine ambaye ameiona atakuwa shahidi wa hili. Hujamshirikisha hata msanii mmoja wa Konde Gang, sijui kwa nini.
Sio lazima na haimaanishi kwamba kuto kumshirikisha msanii wa Konde Gang ndo sipo nao vizuri wasanii wa Konde Gang. So we family na siku zote tuko pamoja na tunashauriana pia. Hata kwenye hilo pia wao walisuggest, kwa sababu siwezi kutoa album mwenyewe, lazima nikae na wasanii wenzangu. Bwana Blaza Kili hapa unasikiaje? Blaza Chidi unaionaje? Angela changia basi dadangu hivyo. Yeah, tunamalizia kwa CEO Tembo Jeshi, tunaondoka hivyo. Yeah.
Hakukuwa na noma yote wakati tunasema bwana albamu hii sitaki mtu yoyote wa Konde Gang atie mkono wake.
Hamna noma kwa sababu biashara ni ya kwangu, muziki ni wa kwangu bro. Yes.
Pia sikuona labda ile maandalizi ya quality watu kwenye Instagram, bwana baada ya siku fulani album inatoka, baada ya siku fulani album inatoka. Japo taarifa ilikuwepo Ibraah lazima aachie album.
Kikubwa mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu. Unajua albamu yangu inafanya vizuri sana mpaka mimi mwenyewe naogopa. Albamu ni albamu ambayo tumetoa kama tunavyotoa nyimbo moja. So kila mtu lazima waite watu Mlimani City tujaze watu, lazima tuite watu sijui Konde Gang tufanye mapati. Albamu imetoka, unapenda mziki mzuri nenda kasikilize. Kizuri kinajiuza bana. Albamu inafanya vizuri. So far mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na tutazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi kwa sababu ndo kwanza tumeanza, ndo tumeamka. Yeah.
Kajala ameongezwa pale kwenye team, ni meneja wa Konde Gang nzima. Ukisema Konde Gang lazima uzungumze Festiboni ambaye ni wewe. Kwenye siku hizi ambazo umemwona kwenye utendaji wa kazi wa Kajala kuwa kama CEO na meneja wenu mpya, uko vipi?
Mimi naweza nikasema mama yetu bwana, mama yetu yuko vizuri sana. Meneja anatoa sana hela kuliko ambao tulikuwa tunapokea nyuma. So mamangu chapa kazi. Utawala wa mama huyu bana. Yeah.
Mitonyo mingi sana kwa Kajala.
Mitonyo mingi, yes. Tuko vizuri. Yeah.
Harmonize alikuwa atoi hela kwenye uongozi wake labda.
Sasa unajua mzee baba tena. Sio kama alikuwa atoe, lakini unaweza kukutana fresh mdogo wangu baadaye basi pitia pale kutana na HR. Yes, hivyo. Yeah. Lakini sasa kwa mama tukienda, mama sasa chap kwa haraka, yes. Chap chap.
Unazungumziaje lakini Harmonize kulia tena na Kajala, amelipambania sana penzi lake lile.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na ninachopenda kumuona bro yuko happy, so yuko happy na mimi niko happy pia kwa sababu familia haiwezi kuwa sawa kama mmoja yuko kinyonge afu wengine mnafurahi. Yes. Yes.
Unamwambiaje Harmonize nini aache, nini asifanye ili azidi kumkeep Kajala zaidi? Maana washavalishana pete ya uchumba, nasubiriwa ndoa na vitu kama hivyo pia.
Kikubwa tu ni yeye mwenyewe ni mtu mzima mpaka amefanya vile vitu vyote alivyovifanya vile, it means kwamba anaelewa nini anacho moyoni, anaelewa vipi ambavyo inabidi nilipokee hili swala. So mimi nimuombe Mwenyezi Mungu tu azidi kumuongezea ujasiri zaidi wa kufanya vitu vikubwa zaidi na kumprotect mke wake. Hata kama hajamuoa lakini ni mke. Hivyo hivyo, yes. Yeah.
Juzi kati hapa mzee baba Ibraah ulitrend sana. Tukio la mtoto tena mwingine. Harmonize ushoba kabisa atapima hata DNA. Ulienda kupima DNA au hakuna haja yote kupima DNA kuhusiana na zile taarifa za kuwa na mtoto?
Nadhani kila kitu kikiwa sawa mtakiona.
Yeah, kwa sababu kama yalianzia mtandaoni basi yataishia huko huko mtandaoni. Yes. Yeah.
Kwa taarifa ulizonazo, lakini kuhusiana na mwanamke ni umezaa naye kweli au?
Ah, ndo nimekwambia kila kitu brother kitokea utakisikia. Kila kitakachoendelea utakiona kwa sababu yameanzia mtandaoni, yataishia kule kule Instagram. Yes. Yeah.
Kuwa maarufu katika umri mdogo, story nyingi, skendo nyingi kuhusiana na Ibraah na jina lake, unajiweka kwenye nafasi gani?
Bro, kuwa maarufu sio kitu kidogo. Ukiona wewe ni maarufu basi ujue Mungu kuna kitu kaweka ndani yako. Sijui unanielewa. So mimi najipenda. Yes. Na enjoy, na furahi, na enjoy maisha yangu ambayo niko nayo kwa sababu hata ningekuwa na maisha mengine pia ningeenjoy hivyo nilivyo. So na enjoy nilivyo kwa sababu Mungu ndo amenipangia hii ndo njia yangu ya kuishi. Yes, naishi hivi ambavyo naishi. Yes.
So labda unajisikiaje mtu anapotokea na iharibu brand yako ya Ibraah pale, anaichafua, umeitafuta kwa muda mrefu, una enjoy, unasema kama hivyo, unajisikiaje?
Sasa hao ni binadamu. Binadamu huwezi kumpangia cha kuongea na kila mtu anaongea anachojisikia. Right, so kama mtu anajisikia kukuongelea vibaya, mwache aongee vibaya, lakini kama sio ni vibaya aliloliongelea, haliwezi kwenda popote. Sisi tunaishi kupitia Mungu bwana, tunaamini kwenye Mungu, tunaamini kwenye right way. So I don't care. Yeah.
Niambie maandalizi ya video, maana watu wasanii wengi ukiachia album shida inakuwa kwenye kuachia video za ngoma zote za album. Sio kwa upande wako iko vipi?
Mi video ziko tayari, baadhi ya video, na nadhani soon tu nitaachia video yangu kabla hata siku 4 hizi hapo mbele. So nitaachia video yangu na chupa ni kali, chupa liko vizuri, tukae tu tayari kulipokea. Yes. Yeah.
Bana, all the best kwenye safari yako.
Thank you so much bro.